Kitovu cha tetemeko hilo.
Hoy las afectaciones en los servicios.
Leo huduma za umma pamoja na mawasiliano zimekaribia kusimama kabisa. Hali hiyo imeathiri na kusababisha kuporomoka kwa huduma katika eneo la Chocó. Tuna matumaini kwamba watu ambao bado wamenaswa katika majengo hayo yaliyoporomoka wataendelea kutafutwa na hatimaye kupatikana.
Will be found.
Makumi ya majengo yameanguka katika miji ya Cali na Pereira nchini Colombia kufuatia tetemeko kubwa la ardhi lililotokea siku ya Jumatatu. Uwanja wa ndege wa eneo hilo bado umefungwa kwa matumizi ya umma huku ukiendelea kutumika kwa safari za ndege za kitabibu na za serikali. Timu ya waokoaji katika maeneo ya magharibi mwa Colombia wameendelea na shughuli za uokozi usiku kucha wakitafuta manusura ambao huenda wamenaswa chini ya vifusi vya majengo yaliyoporomoka. Hali hiyo imezua simanzi kubwa miongoni mwa wakazi, huku manusura mmoja mjini Cali akieleza tukio hilo kuwa la kusikitisha sana alipokuwa akitembea katikati ya vifusi vilivyosababishwa na tetemeko hilo.
Para que la gente entienda la magnitud de la tragedia,
Jengo hili limeharibiwa kabisa. Kwa kweli sina la kusema, ni jambo la kusikitisha sana, ni hali ya kusikitisha mno. Najua kwamba kuna watu wamefariki, lakini siwezi kuzungumzia idadi kwa sababu kufanya hivyo bila taarifa sahihi hakutakuwa jambo la kuwajibika. Ninachoweza kusema ni kwamba wapo waliopoteza maisha na kwa ujumla jiji lote linakabiliwa na changamoto kubwa. Inasikitisha sana kuwaona watu ambao wamekwenda kulala jana wakiwa na nyumba, magari na mali zao zingine, lakini leo wameamka na kukuta hawana chochote. Itakuwa vigumu sana kwa wao kukabiliana na hali hii na kuanza upya maisha yao, lakini Mungu ni mkuu na hatatuacha wala kutuangusha.
Hubo afectación, pero gracias a Dios los unos y los otros siguen prestando el servicio a la gente.
Colombia ni miongoni mwa nchi za Amerika Kusini zilizo katika hatari kubwa ya matetemeko ya ardhi kutokana na mwingiliano wa mabamba ya dunia ikiwemo Nazca, South America na Caribbean. Harakati za mabamba hayo husababisha mkusanyiko wa nguvu unaoweza kuachiliwa ghafla na kusababisha matetemeko. Maeneo ya magharibi hususan Andes na pwani ya Pasifiki yako katika hatari zaidi. Meya wa Cali Alejandro Eder amesema mamlaka zinaendelea kuratibu shughuli za uokoaji na kuwasaidia waathirika.
We're still searching around the city. It's a very large city.
Bado tunaendelea na shughuli za utafutaji katika maeneo mbalimbali ya jiji.
It was a very strong to getting people out, to getting people to safety, quake.
Hili ni jiji kubwa sana na tetemeko hilo lilikuwa na nguvu kubwa katika saa 48 za kwanza.
And these first 48 hours are key to getting people out, to getting people to safety.
Ni muhimu sana katika juhudi za kuwaokoa watu waliokwama na kuwafikisha katika maeneo salama.
We're tending to this emergency primarily with our own firefighters and our own search and rescue teams.
Kwa sasa tunakabiliana na hali ya dharura kwa kutumia zaidi wazimamoto wetu na vikosi vyetu vya utafutaji na uokoaji.
We have a USAR to getting people to safety, to getting people to safety.
Hapa Cali tunayo timu ya utafutaji na uokoaji wa mjini maarufu kama USAR, na tunasubiri timu zaidi kuwasili kutoka miji mingine mikubwa nchini Colombia.
We have search and rescue team here in Cali, and we're waiting for more teams to arrive from other major cities in Colombia.
Matukio haya yanaonyesha kuwa madhara ya tetemeko hayategemei ukubwa wa nguvu ya tetemeko pekee, bali pia kina cha tetemeko, aina ya udongo, ubora wa majengo, miundombinu na maandalizi ya jamii. Kwa Colombia, historia hii ni ukumbusho wa muhimu wa kuimarisha majengo, mifumo ya tahadhari na maandalizi ya majanga, kwani tetemeko linaweza kudumu kwa sekunde chache, lakini madhara yake yakadumu kwa miaka mingi. Elizabeth Kazibure, BBC, Dira Dunia.
Msikilizaji, nianze na haya maoni yaliyotumwa kwenye YouTube alafu nigeukie kidogo Facebook. Namuona hapa Ali Mrangi, mdau asiochuja wa Mabibo Vina, Dar es Salaam, Tanzania, anasema pole sana wananchi wa DR Congo kuondokewa na wapendo wenu kwa janga la ugonjwa wa Ebola. Lakini Juma Ayub na pia ametutumia ujumbe hapa kwenye ukurasa wetu wa YouTube BBC News Swahili. Na Robo Mchina fundi simu wa Mpanda, Katavi, Tanzania, anasema raia wa Colombia waendelee kuchukua tahadhari dhidi ya majanga ya tetemeko. Kwenye ukurasa wetu wa Facebook namuona Frank Shayo hapa na Jafeth Maembe wa Ugali Katava anasema ako nasi mpaka mwisho. Humphrey Masi wa Singida, Tanzania anasema Ebola bado ni tishio, tuchukue tahadhari. David Sechenga naye akiwa kule Wagumu, Tanzania anasema kwamba WHO mnawasaidia DRC na changamoto ya uwepo wa ugonjwa wa Ebola kwa kiasi gani? Zabron Mlimbila naye kutoka Ramadhani, Njombe, Tanzania anasema poleni Kongo kwa janga la Ebola, Mungu awape uponyaji kwa ambao bado wanauguza. Nitasoma tena ujumbe wako msikilizaji. Kama Sau K wa Nairobi, Kenya anasema Mwenyezi Mungu awarehemu Wakongomani, lakini wengine nitasoma muda ukiruhusu tena. Lakini kwa sasa ngoja nikuelekeze huko Syria ambako mahakama imemhukumu kifo aliokuwa rais wa Syria Bashar al-Assad baada ya kumpata na hatia ya makosa ya kukiuka haki za binadamu wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Bwana Assad alitorokea Urusi mnamo Disemba mwaka 2024 baada ya utawala wake kupinduliwa. Pia mahakama imemhukumu kifo binamu yake Assad na mkuu wa zamani wa usalama mkoani Atef Najib. Deraa inafahamika kama eneo ambako kulianzia maandamano ya umma ya mwaka 2011 yaliyosababisha vifo vya maelfu ya watu. Isabela Mwagodi na taarifa hiyo.
Katika kilele cha hukumu hii, sauti za familia za waathirika zilisikika zikishangilia. Hii ndiyo mara kwanza kwa aliyekuwa rais wa Syria Assad kupatikana na hatia tangu alipotorokea Moscow, Urusi, akiwa na familia yake mnamo mwezi Disemba mwaka 2024 baada ya utawala wake kupinduliwa, jambo lililohitimisha utawala wa familia yake uliodumu kwa miongo mitano. Binamu ya Assad na aliyekuwa mkuu wa usalama wa kisiasa katika mkoa wa Deraa ulioko kusini mwa Syria, Atef Najib, naye pia alihukumiwa kifo. Alisimama kizimbani akiwa amevaa sare za gerezani zenye mstari wakati jaji akisoma hukumu yake. Mkoa wa Deraa unachukuliwa kama mahali palipoanzisha vuguvugu dhidi ya utawala wa Assad, ambapo mnamo mwezi Machi mwaka 2011 kukamatwa na kuteswa kwa vijana waliotuhumiwa kuandika ukutani kauli mbiu za kupinga serikali kulizua maandamano yaliyokandamizwa kwa nguvu na kusababisha vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyoua maelfu ya watu. Maafisa wengine sita wa jeshi na usalama wakiwemo mdogo wake Assad aitwaye Maher pia wamehukumiwa kifo wakiwa hawapo mahakamani. Baadhi ya familia za waathirika wamesifu uamuzi wa mahakama.
Ninapongeza familia zote za mashahidi na ninawapongeza baba na mama yangu kwa hukumu ya kifo dhidi ya mhalifu Atef Najib. Tunatumai kwamba Bashar al-Assad na wenzake wote wa genge lake la uhalifu watauawa kwa kunyongwa.
Of his criminal gang will be executed.
Hata hivyo, Nuha Al-Masari ambaye alipoteza ndugu yake wakati wa mauaji ya Deraa mwaka 2011 na akawa miongoni mwa waendesha mashtaka, amesema kuwa hukumu hiyo imeonyesha mateso ya kutisha yaliyowapata wafiwa na kwamba ni hatua ya mwanzo kuelekeza haki katika Syria mpya. Bado haijulikani wazi kama mamlaka mpya za Syria zitaweza kuwarejesha Bashar na Maher al-Assad kutoka Moscow. Hata hivyo, serikali mpya ya mpito chini ya Rais Ahmed al-Sharaa iliyemwangusha Assad katika kampeni ya siku 11 imekuwa ikiendelea kuwakamata maafisa wengine wa zamani, ingawa viongozi wakuu wa zamani walioko Urusi bado hawajafikiwa. Isabela Mwagodi, Dira ya Dunia, BBC.
Naam, Urusi na Ukraine zimeendelea kushambuliana huku Rais Volodymyr Zelensky akilaumu Urusi kwa kutumia makombora ya Korea Kaskazini kwenye mashambulizi yake hivi punde. Mashambulizi yaliyofanywa na Urusi nchini Ukraine yamesababisha vifo vya watu wanane, huku shambulio lililofanywa na Ukraine ndani ya Urusi likiwa mtu mmoja katika mji wa Voronezh. Zaidi na Halima Nyanza.
Picha ya video ikionyesha wafanyakazi wa kikosi cha kuzima moto wakipambana na moto uliosababishwa na mashambulizi ya makombora ya Urusi katika mji mkuu Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema shambulizi baya zaidi lilifanywa katika mji wa Zaporizhia likihusisha makombora ya Korea Kaskazini ambapo watu 6 wameuawa na wengine 19 kujeruhiwa. Katika video aliyotuma awali amesema kwa mara ya kwanza Urusi haikuweza kuanzisha vita bila kuongeza nguvu na Korea Kaskazini.
They are now preparing to station an additional contingent of North Korean troops on their territory.
Kwa sasa wanajiandaa kuweka kikosi cha ziada cha wanajeshi wa Korea Kaskazini katika eneo lao, na pia wamepokea makombora zaidi ya balisti kutoka Korea Kaskazini. Amini usiamini, na ni muhimu kwa kila mtu duniani kuelewa hii inamaanisha nini. Hili si suala linalohusu tu maisha ya watu nchini Ukraine au vitisho dhidi ya nchi yetu. Makombora ya ballistic ya Korea Kaskazini pamoja na silaha zake nyingi zilizoboreshwa kupitia ushirikiano wake na Urusi. Kadri tunavyoshuhudia mashambulizi mengi zaidi ya Korea Kaskazini hapa Ukraine na Ulaya, na kadiri makombora na wanajeshi wengi zaidi wanapopelekwa huko, ndiyo hatari inavyozidi kuwa kubwa zaidi hapo baadaye kwa Japan, Jamhuri ya Korea, Philippines.
Hii si mara ya kwanza kwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kuituhumu Urusi kwamba inapokea msaada wa kijeshi kutoka Korea Kaskazini. Aidha, amedai kuwa mwishoni mwa wiki kiasi cha wanajeshi wa Korea Kaskazini 50,000 walipelekwa kupigana kusaidia jeshi la Urusi. Rais Zelensky pia amesema hospitali inayotibu magonjwa ya kuambukiza iliharibiwa kwa makombora mjini Kiev. Lakini hata hivyo, maafisa wanasema wafanyakazi na wagonjwa walifanikiwa kujificha. Mashambulizi mengine yaliyofanywa katika miji ya Kherson na Kharkiv yalisababisha kukatika kwa umeme.
Maafisa wa Ukraine wamesema Urusi imerusha ndege zisizo na rubani 120 usiku kucha huku ikishambulia kwa makombora mbalimbali, lakini kwa mara ya kwanza hawajatoa idadi ya makombora yaliyofyatuliwa au kuzuiliwa. Hatua hiyo pia imekuja kufuatia taarifa ya jeshi la anga hapo jana ikivitaka vyombo vya habari kutoandika habari kwa vichwa vya habari vitakavyoleta taharuki kuhusiana na uhaba makombora yanayolinda anga. Naye kiongozi wa kijeshi katika eneo hilo la Zaporizhia, Ivan Fedorov, amechapisha katika mtandao akisema jeshi la Urusi limefanya mashambulizi makubwa. Ametuma picha zinazoonyesha magari na majengo yakiwaka moto na kusema kuwa Moscow ilishambulia mji huo kwa kutumia makombora na mabomu na kuacha watu 19 kujeruhiwa. Na katika mashambulizi yake nayo aliyofanya ndani ya Urusi, Ukraine imeshambulia mji wa Voronezh kusini mwa Urusi siku moja tu baada ya kufanya mashambulizi kwa kutumia ndege zisizo na rubani na kusababisha maafa makubwa. Katika hatua nyingine, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amepongeza shambulio aloliita lenye mafanikio katika eneo lenye kiwanda cha kemikali za mafuta ya petroli lililofanywa jana na wanajeshi wa nchi yake magharibi mwa Siberia kwenye ardhi ya Urusi. Shambulio lililofanywa na Ukraine huko Tatarstan limesababisha vifo vya watu 13 na wengine 75 kujeruhiwa. Afisa wa Urusi katika eneo hilo Svetlana Petrenko amesema uchunguzi unafanywa kufuatia shambulio hilo lililofanywa katika maeneo ya raia na kusababisha kifo cha mtoto mmoja na pia katika eneo la viwanda Nizhnekamsk. Halima Nyanza, Dira ya Dunia, BBC.
Na msikilizaji, kumbuka kwamba taarifa hizi zote unaweza kuzipata pia kwenye mtandao wetu bbcnewswahili.com. Moja kwa moja kuna matangazo haya yanayoendelea hapo, lakini pia kuna taarifa ambazo wenzetu wamekuandalia hapa. Tishio la Iran la shinikiza Trump kufichwa katika lori la chakula. Kuna Urusi yatumia makombora ya Korea Kaskazini kushambulia Ukraine, lakini pia kuna taarifa kuhusu mwendelezo wa kesi ya kiongozi wa upinzani nchini Tanzania Tundu Lissu ambayo leo pia ilikuwa inaendelea, wakiendelea kumhoji shahidi wa nambari 16 upande wa mashtaka katika kesi ya uhaini inayomkabili katika Mahakama Kuu masjala ndogo ya Dar es Salaam. Barabara 10 hatari zaidi duniani mwaka 2026 ni taarifa iliyowekwa hapo saa 4 zilizopita, lakini pia napata fursa ya kupitia pia maoni yako kidogo hapa. Alimrangi Gigiri Mresa wa Dar es Salaam Tanzania anasema poleni sana wananchi wa DR Congo kuondokewa na wapendwa wenu katika janga la Ebola. Jafari Saidi naye anasema Mungu awatie wepesi na uokoaji ufanyike huko Colombia. Sitarabu Zamzam anasema anatupata vizuri sana. Pastor Daniel Kakoli ukiwa Nairobi, asante kwa kuwa nasi katika matangazo hayo. Unasema janga la pili kubwa zaidi la Ebola baada ya COVID ni hili linalojiri DRC. Tuelekee viwanjani kwake Yves Bucyana.
Barabara kabisa. Rais wa Marekani Donald Trump amesema itakuwa kosa kubwa sana ikiwa rais wa FIFA aliye chini ya shinikizo Gianni Infantino ataondolewa kwenye nafasi yake. Niko naye Bosha Nyanje Junior, karibu Bosha.
Nam, asante sana Yves Bucyana. Hatua hiyo ya Rais Donald Trump kumuunga mkono Infantino inafuatia barua ya wazi iliyotolewa na UEFA, CONCACAF na shirikisho la soka la Asia yani AFC wakimshitaki Infantino kwa kuvunja uaminifu kutokana na pendekezo lake lililofeli la FIFA Forward Enterprises. Kampuni hiyo ingesimamia kuundwa wa kampuni mpya kusimamia haki za kibiashara na tiketi za mashindano yote ya FIFA ikijumuisha kombe la dunia, huku asilimia 21 zikiuzwa kwa kampuni binafsi ya uwekezaji. Maoni haya ya Rais Trump yanayojiri kwa mara ya kwanza tangu alipojitokeza kumtetea Infantino tangu mipango hiyo ya FIFA Forward Enterprises ilipowekwa wazi mnamo tarehe 28 mwezi Julai. Na hapa namnukuu Donald Trump: FIFA itakuwa inafanya kosa kubwa sana ikiwa sababu yoyote ile wanafikiria hata kumfukuza Rais Gianni Infantino. Yeye ni wa kipekee, akiwa ndiyo wa kwanza ameliongoza kombe la dunia lenye mafanikio makubwa zaidi kwa mara nne kuliko mashindano yote yaliyowahi kufanyika. Mwisho wa kumnukuu Donald Trump. Alipozungumzia mapendekezo hayo ya FIFA Forward Enterprises kwa mara ya kwanza mnamo tarehe 31 Julai, Trump alisema kuwa hajazungumza na Infantino kuhusu mipango hiyo. Kampuni ya Thrive Internal inatarajiwa kuongoza kundi la wawekezaji watakaopendekezwa kwa ajili ya FIFA Forward Enterprises. Thrive ni kampuni ya Kimarekani ya mitaji iliyoanzishwa na Joshua Kushner, kaka wa Jared Kushner ambaye ni mkwe wa Trump. Infantino ana uhusiano wa karibu na Trump na alimtunuku Trump tuzo ya kwanza ya amani ya FIFA mnamo Desemba mwaka 2025.
Kwengineko katika ligi kuu ya England inayotarajiwa kuanza mnamo wiki 2 kuanzia sasa, pilka pilka kwenye soko la usajili zinapamba moto upande wa Arsenal baada ya kumkosa winga mshambuliaji wa Real Madrid Vinicius Junior. Mashabiki wa Gunners wanazidi kujiuliza ni nani sasa Arsenal wanaweza kumsajili baada ya kukosa saini ya Vinicius Junior. Usajili mmoja mkubwa ulikosa na mwingine ukakamilika.
Imekuwa dirisha la uhamisho lenye matokeo mchanganyiko kwa Arsenal.
The Gunners hawakufanikiwa katika kile kilichogeuka kuwa harakati za wazi kabisa za kumsaka winga wa Real Madrid Vinicius Junior, lakini walifanikiwa kumsajili Mbrazili mwenzake na nahodha wa Newcastle Bruno Guimaraes kwa kiasi cha pauni milioni 75. Kusajiliwa kwa Guimaraes ni miongoni mwa usajili mwingine wa kushinda kwa sasa hivi kama ule wa Martin Zubimendi pamoja na Victor Gyökeres msimu uliopita wa kiangazi, kwani Guimaraes anainua kiwango cha ushindani kwa kikosi cha kwanza cha Arsenal. Meneja Mikel Arteta aliulizwa ikiwa mashabiki wa Arsenal watarajie sajili zaidi kabla dirisha kufungwa, akasema nami namnukuu, sasa hicho ndicho tutakachojaribu kufanya ikiwa tutampata mchezaji sahihi sokoni tunayefurahishwa naye kwa ubora zaidi, mwisho wa kumnukuu Arteta. Arsenal pia itawakosa walinzi wake wawili muhimu kutokana na majeraha ambao ni Julian Timber na William Saliba kuelekea kuanza kwa msimu huu, hivyo inaweza kuwa wiki chache zenye shughuli nyingi kaskazini mwa London wakati wa kujiandaa kujaribu tena kutetea taji lao.
Barabara bosha. Julian Alvarez wa Atletico Madrid, mshambuliaji huyo wa kimataifa wa Argentina ndiye anayetajwa kama mbadala mkuu wa Arsenal. Anaripotiwa kuwa tayari kuondoka Uhispania na Arsenal inafikiria kuwajumuisha Gabriel Jesus na Gabriel Martinelli ili kufanikisha dili hilo, ingawa inakabiliwa na ushindani kutoka Barcelona. Nam, katika tetesi nyingine za soka Ulaya, Manchester City inakaribia kukamilisha usajili wa kiungo wa Lille na Monaco Ayyoub Bouaddi mwenye umri wa miaka 18 ambaye klabu yake inamthamini kwa pauni milioni 85. Real Madrid inavutiwa na mpango wa kumsajili kiungo Arsenal na bingwa wa kombe la dunia na Uhispania Martin Zubimendi mwenye umri wa miaka 25. Mshambuliaji wa Arsenal na Brazil Gabriel Jesus mwenye umri wa miaka 29 yuko tayari kujiunga na Napoli katika dirisha hili la usajili la majira ya joto. Na hatimaye Barcelona na Tottenham zote zimefanya maswali ya hivi karibuni kwenda Bayern Munich kuhusu mshambuliaji wa England Harry Kane mwenye umri wa miaka 33 kwa ajili ya usajili wa msimu huu. Na huo ndio mwisho wa makala yetu ya michezo na wachezaji. Bosha ni kushukuru sana. Mimi jina langu ni Yves Bucyana.
Imegonga saa 1 kamili jioni Afrika Mashariki, saa 12 kamili jioni katika baadhi ya maeneo ya Maziwa Makuu pamoja na eneo la Afrika ya Kati. Matangazo ya jioni ya Dira ya Dunia, habari kuu ni pamoja na idadi ya watu waliofariki dunia kutokana na Ebola Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imepindukia 2,000. Zaidi ya watu 200 wamefariki dunia katika tetemeko la ardhi lililoikumba Colombia. Na shirika la madaktari wasiokuwa na mipaka yani MSF linaonya kuwa idadi kubwa ya watoto nchini Somalia wanakabiliwa na utapiamlo. Hii ni BBC.
Barabara kabisa. Karibu sana msikilizaji kwenye matangazo haya. Kama ndo mwanzo unajumuika nasi, mimi ni Caro Robi nikiwa Nairobi, mwenzangu ni Skola Kisanga akiwa Dar es Salaam. Ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Chama cha rais wa Kenya William Ruto cha United Democratic Alliance UDA na chama kikuu cha upinzani cha Orange Democratic Movement ODM vimefanya mkutano pamoja na kuafikia mpango wa kujenga ushirikiano rasmi wa kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Rais Ruto na kiongozi wa ODM Oburu Odinga waliongoza mkutano uliowakutanisha wabunge, magavana na maseneta kutoka vyama vyote hivyo viwili huko Naivasha na kutangaza kamati za pamoja, moja ya kuandaa mfumo wa muungano na nyingine ya kuandaa sera na manifesto ya pamoja ya uchaguzi unaotarajiwa mwakani. Ushirikiano huu rasmi kati ya UDA na ODM mwaka mmoja kuelekea uchaguzi mkuu ambao Rais Ruto anatafuta kuwania muhula wa pili madarakani utakuwa na nguvu gani au ulitarajiwa kwa kiasi gani? Muda mfupi uliopita nimezungumza na mchambuzi wa siasa Martin Andati.
Baada ya kifo cha Raila, Oburu na wale wengine walionyesha bayana kwamba watafanya muungano na chama cha UDA na ule mrengo wa Kenya Kwanza. Kwa hivyo si jambo geni, lakini najaribu kujipanga ndio waweze kuona kama Rais Ruto anaweza kuwa na idadi ambazo zitamwezesha kuhifadhi kiti chake cha urais na waweze kuchukua serikali kwa miaka mingine 5.
Kuna wale wanaohoji kwamba ODM ya sasa sio ODM ambayo ilikuwa chini ya uongozi wa marehemu Raila Odinga.
Kutokana na kwamba kunaonekana kuwa na mpasuko ama mgawanyiko, kuna wale ambao wameondoka kama kina Edwin Sifuna, James Orengo na wengineo ndani ya chama, lakini pia kuna wale ambao wanahisi kwamba chama chenyewe ambacho ni mmojawapo ya vyama vikuu vya upinzani sio tu Kenya lakini hata katika kanda hii, kwamba ingesalia na utambulisho wake huo kwamba ni upinzani na sio kumezwa kwenye serikali. Pengine hilo unalizungumziaje?
Ile ODM ambayo iko sasa hivi imeshapasuka, ile walikuwa wanajiita Linda Ground na wale wanajiita Linda Mwananchi. Lakini ukiangalia kura za maoni zile zimefanywa haswa na lile shirika la TIFA, imeonyesha kwamba 75% ya wale wafuasi wa ODM wanaunga kile kikundi cha Linda Mwananchi, na wale ambao wanasalia na ile ODM ambayo sasa ni akina Oburu na hao wengine kina Wanga, Gladys na kwa wanajiita Linda Ground ambayo sasa ndio itasalia ODM yenyewe, hao wanaungwa mkono na 20% peke yake. 5% ya wafuasi wao hawajaamua kama wako mrengo mgani. Kwa hivyo hata kama wamefanya mkataba na Rais Ruto, hawana ushawishi mkubwa wa kisiasa, na zile idadi ambazo watapelekea Ruto kidogo hawatakuwa na namba nyingi ambazo wanaweza kumsaidia.
Upande wa upinzani kwa upande huo mwingine hawaonekani tayari kuja kwa pamoja, angalau kuweza kuwa na sauti moja ama nguvu za kutosha kuweza kukabiliana na Rais Ruto ambaye anatafuta muhula wa pili madarakani. Huu ni mkakati ama ni kukosa kuelewana ama kuwa na maono sawa?
Unajua kuna tofauti ya maoni kwa ajili, unaona kama Rigathi Gachagua ambaye ni kinara wa DCP amesema kwamba ni vizuri kila kigogo aende maeneo ambayo ana ushawishi na aweze kuhamasisha watu na aweze kutafuta kura, ndio wakati wanapokuja kwa meza wawe na idadi za kutosha kumshinda Rais Ruto. Kwa hivyo kuna tofauti kidogo ya maoni, lakini wote wanakubaliana kwamba lazima awe na mgombezi mmoja na pia watahakikisha kwamba wanakuwa pamoja. Kwa hivyo njia ya kufanya hiyo ndio bado kidogo inakuwa na mushkili kidogo.
Mwaka mmoja kuelekea uchaguzi mkuu wa Agosti 2027, wana muda huo wa kuwa bado wanacheza danadana na ya nani awe kiongozi wao, nani apeperushe bendera ya upinzani?
Wana muda bado huko mwingi. Unajua, ukiangalia hata ile NASA, ile CORD na hata ile Kibaki Tosha, yote yalifanyika miezi 3 ama 4 kuelekea uchaguzi. Unajua wameshafanya kazi na Rais Ruto baadhi yao, na wanajua ukitoa yule ambaye ni mgombezi sasa hivi, Rais Ruto ana vile vifaa vya serikali na anaweza kujaribu kuhakikisha kwamba anadidimisha umaarufu wa ule ambao watakuwa wametoa ambaye anapeperusha bendera yao. Kwa hivyo wanafikiria ni vizuri watafute ushawishi, uungwaji mkono kila mahali, watengeneze zile idadi, kisha ikibakia miezi kama 4 ama 5 kwenda uchaguzi, ndio wanasema sasa mgombezi wao ni fulani.
Wachambuzi wa siasa mnasema kwamba uchaguzi wa mwaka ujao utaamuliwa kwa nani analeta kura nyingi zaidi ya mwingine. Hili litashughulikiwa vipi na pande zote mbili unadhani?
Kuna wale ambao wamekuja kwa kura juzi, wale wanajiita Gen Z, wale ambao wamejiandikisha juzi kupiga kura, na idadi yao ni milioni 2.6, na hao hawafuati sana maneno ya misingi ya maeneo na ya kabila. Kwa hivyo wale ambao wanafanya strategy lazima waangalie hiyo iko kikundi. Pia kuna wale ambao tunaita middle class ambao pia wana maswali kadhaa ambao wengine wao wanasema kwamba serikali imewafinya sana maneno ya ushuru na nini, na wengi wao hawakupiga kura wakati uliopita. Zile kura milioni 8.1 ambao hawakupiga, wengi wanakisiwa kwamba ni hao wa middle class na vijana ambao Gen Z walikuwa wamejiandikisha. Na kuna yale tunaita zile jamii kubwa tano. Kuna jamii ya Mlima, kuna jamii ya Mlembe, kuna jamii ya wale wa Luo Nyanza, na pia kuna ya jamii ya Wakalenjin na jamii ya Wakamba. Sasa hizo ndio zile jamii kubwa ambazo zina ushawishi mkubwa. Na ile kura ya 2013 Rais Uhuru akikuwa kwa TNA na Ruto akikuwa URP waliweza kushikanisha jamii ya Mlima na Bonde la Ufa, na Ruto akafanya hivyo hivyo mwaka 2022. Kwa hivyo maeneo na jamii yana uzito mkubwa katika kuleta zile idadi ambazo zitawasaidia kuchukua hatamu za uongozi.
Naam, Rais wa Marekani Donald Trump alibadilisha ndege kwa siri baada ya kuondoka katika mkutano wa kilele wa NATO nchini Uturuki mwezi uliopita. Hii ni kufuatia tishio lililodaiwa kutoka Iran. Rais wa Marekani alipanda ndege ya Air Force One mbele ya kamera za televisheni, lakini kabla ya baadaye aliweza kuhamishiwa kwenye ndege ya kijeshi kwa msaada kumradhi, alihamishiwa kwenye ndege ya kijeshi kwa msaada wa lori la kubeba na kusambaza chakula. Taarifa zaidi na Victor Kenani.
Kwa mujibu wa vyombo vya habari nchini Marekani ikiwemo Washington Post, Trump alionekana akipanda ndege rasmi ya rais Air Force One katika uwanja wa ndege wa Ankara mbele ya kamera za televisheni. Lakini muda mfupi baadaye alisafirishwa kwa siri hadi kwenye ndege ndogo ya kijeshi aina ya Boeing C-32A ambayo mara nyingi hutumiwa na makamu wa rais wa Marekani. Ripoti zinasema Trump alipelekwa kwenye ndege hiyo kwa kutumia gari la kubeba chakula lililoinuliwa hadi usawa wa ndege upande mwingine wa ndege kuliko ule uliokuwa unaonekana akipanda. Hata baadhi ya waandishi wa habari na wafanyakazi wa ikulu waliokuwa ndani ya Air Force One hawakujua kwamba rais alikuwa ameondolewa kwenye ndege hiyo. Maafisa wa Marekani waliambia CBS News kwamba idara za ujasusi zilikuwa zimegundua tishio linaloaminika kwamba Iran inaweza kurusha kombora dhidi ya ndege aliyokuwa akisafiria Trump. Ikulu ya Marekani haijathibitisha moja kwa moja kwamba kulikuwa na mabadilishano hayo ya ndege. Hata hivyo, Trump alikuwa tayari amesema wakati wa mkutano huo kwamba yeye ndiye mlengwa nambari moja wa Iran. Hatua hiyo ya siri ilichukuliwa siku moja baada ya Marekani kuanzisha tena mashambulizi ya kijeshi dhidi ya Iran kufuatia kuvunjika kwa mazungumzo kati ya Washington na Tehran yaliyolenga kumaliza vita. Trump alikuwa amewasili Uturuki kwa ndege mpya aina ya Boeing 747-8 iliyotolewa na Qatar, lakini alisema angeondoka kwa kutumia Air Force One ya zamani, akisema ilikuwa kwa ajili ya kumbukumbu za zamani. Baada ya kuondoka Uturuki, Trump alisafiri kwa ndege ya Boeing C-32A hadi Uingereza, ambako baadaye alipanda tena ndege ya Air Force One ya zamani na kuonekana akishuka kutoka kwenye ndege hiyo katika kituo cha kijeshi cha RAF Mildenhall. Baadaye alihamia kwenye ndege mpya iliyotolewa na Qatar kwa safari ya kurejea Washington. Ikulu ya White House haikukanusha wala kuthibitisha taarifa za kubadilishwa kwa ndege kwa siri. Msemaji wake alisema ndege mpya ya Air Force One ina teknolojia ya kisasa na mifumo ya usalama inayolenga kumlinda rais na wafanyakazi wake. Ripoti za awali pia zilieleza kuwa maafisa wa usalama walikuwa na wasiwasi kuhusu usalama wa ndege hiyo mpya ya thamani ya takriban dola milioni 400 ambayo bado inafanyiwa maboresho ya kiusalama. Victor Kenani, Dira ya Dunia, BBC.
Serikali ya Kenya imetangaza kaunti 18 ziko katika hatari ya kuathiriwa vikali na El Nino. Utabiri unaonyesha kuna uwezekano wa asilimia hadi 80 wa hali mbaya ya mabadiliko ya hali ya hewa kuanza kuzikumba kaunti hizo kuanzia mwezi Oktoba na kuendelea hadi mapema mwaka ujao. Miongoni mwa kaunti zilizoathirika ama zitakazoathirika ni zile za bonde la Ufa, Pwani na za kaskazini mashariki mwa nchi. Wananchi wanaoishi kwenye maeneo ya mabondeni na miteremko ya milima wameshauriwa kuanza kuchukua tahadhari mapema, ikiwa ni pamoja na kuhama kuelekea maeneo salama. Awali nimezungumza na waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku kufahamu hatua ambazo serikali inachukua kukabiliana na makali ya El Nino.
Na serikali imejipanga sawasawa, kama tumeketi kama baraza la mawaziri na baraza la mawaziri likatoa amri ya kwamba kuna yale ambao wizara ya kilimo, wizara ya special program, vilevile ofisi ya naibu wa rais, wizara ya fedha, tukaketi mikutano kadhaa kwa kuangazia ni mambo gani ambao tunapaswa kumulika zaidi.
Ndiyo.
Tukawaalika wataalamu wa hali ya anga na vilevile kitengo ya serikali inayojulikana kama National Drought Management Authority, kwa sababu vilevile kwa sasa kuna ukame, so tukakaa chini na tumeweka mipango pamoja na Red Cross, mikakati ambayo itasaidia wananchi kuanzia mwezi ya Oktoba kuelekea mpaka Desemba.
Pengine ungetueleza kidogo hiyo mipango inahusisha nini haswa? Pengine mmetenga chakula.
Ni kwamba katika mahali ambapo Kenya ama taifa la Kenya hupata chakula kwa wingi, pande la bonde la Ufa na Trans Nzoia, kwa sasa chakula iko, the season was not good. Kwa hivyo kama serikali tumehakikisha kwamba harvest ile itaonekana ifanywe sawasawa bila kupoteza, without what you call post harvest wastage, yes, without the wastage. Hiyo ndio ile jina ambayo nilikuwa natafuta.
Uharibifu wa chakula. Naam.
Kwa hivyo serikali imetoa dryers mingi kona hiyo kuhakikisha kwamba dryers husaidia wakulima, na vilevile kuna pesticides ambazo serikali vilevile inasaidia kuhakikisha chakula haitaharibika kwa wingi wakati wanavuna, na vilevile kutengeneza silage itengenezwe kwa zile mimea ambao haijafanya vizuri juu ya mvua kukosekana. Kwa hivyo kuna silage na vilevile kuna serikali inasaidia Kuharvest ili isipoteze chakula mingi. Alafu tumeweka mikakati ya kununua chakula ya kutosha ya mifugo na vile vile ya wananchi.
Ya binadamu.
Vile vile tumeweka mikakati kupitia Red Cross kununua vifaa ambazo zinahitajika kama nets, tents na kuweka wananchi standby kupitia national ngao ambayo inaitwa Chiefs, Assistant Chiefs, DCCs.
Kwa hivyo mtatumia maafisa wa nyanjani pengine kutoa pia tahadhari za mapema, lakini pia kusambaza hii misaada ambayo mnatoa.
Yes, kuna zile areas ambazo zinajulikana zinaweza pata mporomoko wa ardhi. Tunahamasisha wananchi kupitia ngao ili wasije wakakumbwa na mporomoko wa ardhi, na mahali ambapo wako wajitayarishe mapema kuhakikisha kwamba mwaka ambao iliyopita tulipata mporomoko wa ardhi huko Elgeyo Marakwet ambao ilikuwa mbaya zaidi. Kwa hivyo wale ambao wako katika maeneo ambayo inaweza patikana mporomoko wa ardhi kuanzia hiyo Oktoba, Novemba, Disemba, serikali inahakikisha kwamba itakuwa ina monitor very closely, na ndio maana Red Cross iko standby na vifaa vyovyote I mean vifaa vyote ya kuhakikisha kama watahitajika waondoke, wanaondoka na wanawekwa mahali ambao ni salama.
Hayo yote yatawezekana ndani ya kipindi cha mwezi mmoja, kwa sababu wataalamu wa mazingira na mambo ya hali ya hewa wanaonya kwamba itaanza mwanzoni mwa Oktoba. Kwa hivyo na hiyo Agosti tayari ndo inaelekea kuisha hivi, mna Septemba peke yake. Haya yote ulioyazungumza yanaweza kuwezekana katika kipindi hiki cha mwezi mmoja tu.
Hiyo ni mambo ambayo inaendelea kwa sasa juu hatuanzi kujitayarisha saa hii, tulianza kujitayarisha miezi 2 ambayo iliyopita kama serikali.
Naam, huyo ni waziri wa utumishi wa umma nchini Kenya, Geoffrey Ruku, kama alivyozungumza na mwenzangu Caro Robi. Bado tusalie katika masuala ya ukame ambapo shirika la misaada la madaktari wasiokuwa na mipaka MSF linaonya kuhusu janga kubwa la utapiamlo kwa watoto nchini Somalia. MSF inasema uchunguzi uliofanywa katika maeneo ya watu ambao ni wakimbizi waliokimbia makazi yao katika mji wa Baidoa kusini magharibi mwa Somalia ulibaini kwamba watoto watatu kati ya wanne walikuwa na utapiamlo mkali ama uliokithiri. MSF inasema ufadhili wa misaada ya kibinadamu umepungua kwa karibu asilimia 90 ikilinganishwa na kipindi cha ukame mkali nchini Somalia miaka 4 iliyopita. Kufahamu zaidi, awali nimezungumza na Kennedy Olela, meneja wa operesheni za MSF nchini Somalia.
Ni hali ya ukame na utapiamlo ambayo imeletwa na ukosefu wa chakula. Tunapojua kwamba Somalia imekuwa na ukame kwa muda mrefu, so watu hawajawahi kupanda ama kupata chakula tena, wanyama zao zimekufa kwa ajili ya ukame, so watoto wamekuwa na utapiamlo wa hali ya juu kulingana na ukosefu wa chakula na maji sana sana.
Kulingana na kile ambacho MSF ama nyinyi madaktari mliokuwa na mipaka mmekiona, mmegundua ni nini chanzo ama nini hasa kimechangia hali hii ya kuongezeka kwa utapiamlo kwa watoto hapo Somalia na maeneo gani hasa ambayo